Asante Bwana kwa sababu ya rehema zako juu ya maisha yetu na vile ambavyo unatuongoza Bwana kwa njia ya hakika. Mungu wetu, ungetaka kujitwalia kimo cha Yesu Kristo katika maisha ya kila mmoja. Ni asante Mwenyezi Mungu, tunajua ya kwamba hayo ndiyo madhumuni ya huu ujumbe ambao tunaamini siku ya leo. Naomba Bwana tusamehe asubuhi ya leo Bwana, uweze kutusaidia kwa njia zote. Tunakabidhi mambo yote mikononi mwako tukisema ya kwamba una uwezo wa kutusaidia kwa kila njia. Ninaomba ya kwamba Bwana Yesu Kristo uweze kuchukua hatamu katika maisha ya kila mmoja, uweke nia ya Kristo katika mioyo yetu ili tusijiongoze, lakini tuongozwe na nia ya Kristo, tukikumbuka ya kwamba ulisema ya kwamba upatano uliokuwepo baina ya Baba na Kristo, sasa wakati huu wa mwisho utakuwa baina ya Kristo na kanisa lake. Asante Mwenyezi Mungu, tunasema ya kwamba wewe ni Bwana na wewe unastahili. Naomba ya kwamba uweze kuwa nasi Bwana kwenye ibada hii, na mwisho wa ibada hii sifa na utukufu zikurejee wewe. Tusaidie Baba na uweze Bwana kukutana na mahitaji yote yaliyo katika maisha yetu, maana tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Tutafungua Biblia zetu katika Ufunuo 18. Ufunuo 18. Tuweze kusoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Inasema hivi: baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo na ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Tumesikia hapo bi harusi akiambiwa aweze kutoka katika Babeli, kanisa Katoliki na washirika wake ama binti zake, na huyu ambaye anashuka akiwa na mwanga mkuu, tunajua ni malaika mkuu ambaye ameshuka katika kizazi hiki na ni yeye analeta Exodus ama kule kutoka, tuweze kutoka miongoni mwa madhehebu, utaratibu wa dini za mwanadamu. Baada ya kusoma maandiko hayo ningetaka kuongea juu ya biharusi katika kizazi cha biharusi, biharusi wa Kristo katika kizazi cha biharusi. Na labda mtu anaweza kushindwa hivi ni kusema aje biharusi wa Kristo katika kizazi cha biharusi, lakini nataka unifuate tu, utaweza kuelewa. Kwanza kabisa, kama vile ambavyo tumesema majuma mawili matatu ama juma moja mawili yaliyopita, ni kwamba biharusi ni udhihirisho wa Kristo katika hali ya kanisa ama katika hali ya mwanamke, kama vile ambavyo Hawa alikuwa ndani ya Adam. Na wakati Hawa alitolewa ndani ya Adam, na Adam akamwangalia akaona ni mifupa ya mifupa yake, nyama za nyama zake, na hata nabii anasema roho ilikuwa ni sehemu ya roho wa Adam. Basi inamaanisha hivi, Hawa alikuwa ni Adam katika mwili mwingine. Alikuwa ni Adam katika mwili mwingine kwa sababu ni sehemu ya Adam kwa kila njia. Na hivyo ndivyo ilivyo na kanisa la Yesu Kristo, ya kwamba ni Kristo anadhihirishwa katika hali ya mwanamke ambaye anaitwa kanisa. Kristo mwenyewe ni mwanamume kwa sababu ni mume wa kanisa, lakini anadhihirishwa katika hali ya mwanamke ambaye anaitwa kanisa. Ndio sababu wakati Roho Mtakatifu anaingia ndani yetu, huyo ni Kristo akiwa ndani ya mwili. Kama vile Paulo anasema, siishi tena, ni Kristo anaishi ndani yangu.
Na Kristo angetaka kuwa na hatamu na utangulizi katika maisha ya kila mmoja wetu. Na tukasema ya kwamba bi harusi alikuwa katika nia ya Mungu katika umilele. Hakuna siku alianza. Nabii anasema katika ujumbe makao ya baadaye, hakuna siku bi harusi alianza ya kwamba sasa Mungu ameanza kuwaza kitu ambacho kinaitwa bi harusi katika umilele. Hakuna jambo kama hilo. Nabii anasema alikuwako katika mawazo ya Mungu milele daima. She was eternally in the mind of God. Kwa hivyo, na hiyo ndio uzima wa milele ya kwamba hatukuanza wakati wowote. Na wiki jana nikasema hivi, wakati bi harusi alikuwa katika nia ya Mungu, vile ambavyo unaona Mungu amegawanya bi harusi katika vizazi, watu wanawekwa sehemu zao, kwa sababu ni Mungu wa variety, ni Mungu wa mapambo tofauti tofauti. Naona jambo hilo. Hivyo ndivyo ilikuwa katika nia ya Mungu. Ndio sababu kwa mfano, wakati unaona wale mitume wawili wa Yesu Kristo, Yakobo na Yohana, wakimwendea Yesu na kusema, tungetaka hivi, utakapokuja katika ufalme wako, basi mimi niweze kuketi hapa upande wako wa kulia na ndugu yangu upande wako wa kushoto, wako wa kushoto. Yesu akasema, nani imewaambia ni kazi yangu kupatia nafasi hizo? Hilo Baba alifanya kabla ya misingi ya ulimwengu, kwa sababu ni kitu kilikuwa kimepangwa katika umilele. Ni kama hivi, wale ambao wanaelewa mambo ya kompyuta kidogo tu, ni kama copy paste. Najua ku copy paste, unatoa kitu kimoja hapa, ni image ama ni maandishi yaliyo hapa, ungetaka kutoa hapa upeleke mahali pengine katika kompyuta, ungetaka kutoa hapo uweke kwa flash ama mahali pengine. Kwanza una copy pale, una paste hapa, na litatokea vile ambavyo lilikuwa pale. Na kama unasema wakati unaenda kucopy paste useme cut, unakata, inaondoa kabisa kutoka pale, inahamisha na kupeleka mahali pengine. Lakini ukikopi bila kukata, basi itasalia hapo na itakuja hapa pia. Na hivyo ndivyo Mungu alifanya. Hii ni kama copy paste. Kile ambacho alikuwa nacho katika mawazo yake ndicho ameleta hapa duniani. Ameleta hapa duniani, na ndio sababu huwa unasikia nikisema, wakati unakuja katika haya maisha, unakuja udhibitishe sehemu yako ile ilikuwa yako kabla ya misingi ya ulimwengu. Hii ni copy paste. Na ukicopy paste huwezi kuleta kitu kingine kinatokea hicho hasa. Hivyo ndivyo Mungu alikuwa nasi katika nia yake kabla ya misingi ya ulimwengu. Sasa umeletwa hapa, umepestiwa hapa duniani uweze kudhihirisha mapenzi yake. Na hivi ambavyo unatembea hapa, Biblia inasema hivi, Mungu aliandaa mpaka zile hatua utapitia. Nabii anasema hatua zako zilipangwa kimbele, preordained, anasema hivyo, zilipangwa kimbele na Mwenyezi Mungu uweze kupitia. Nafikiri tunaona jambo hilo. Na bi harusi wa Yesu Kristo, japo alikuwa katika mawazo ya Mungu kabla ya misingi ya ulimwengu, alipoanza kudhihirishwa hapa duniani, hatukudhihirishwa sisi sote wakati mmoja. Ya kwamba tuseme nyakati zote za kanisa, makanisa yote kutoka Efeso mpaka Laodikia waweze kuwa hapa duniani wakati mmoja. Haijawahi kufanyika hivyo hapa duniani. Watu wanaletwa katika kizazi chao, wanaletwa katika kizazi chao, lakini mwishoni mwa dahari, na ni mahali tumesimama, wale wengine wakifufuliwa tutakuwa pamoja. Lakini kila mmoja atakuwa na identity yake. Kila mmoja atakuwa na utambulisho wake. Na ndio sababu nabii anasema wakati msafara utaanza kwenda juu wa kunyakuliwa, anasema tutaenda kulingana na vizazi, tunaenda pamoja ndio, lakini kulingana na vizazi. Na anasema kila kizazi watakuwa wakionyesha damu ya Yesu Kristo kwa kifua. Na damu ya Yesu Kristo kwa kifua ni uhai wa neno la siku yao. Kwa hivyo huyu ni Luther akiwa na ujumbe wake wa kuhesabiwa haki hapa, ni damu ya Yesu Kristo kwa kifua. Hawa ni watu wa Wesley wakiwa na ujumbe wa utakaso ukiwa umefanywa hai, ni damu ya Yesu Kristo kwa kifua. Nasi tukiwa hapo na ngurumo saba, ni ujumbe wote wa siku ya leo, ni damu ya Yesu Kristo kwa kifua. Ni uzima wa mwanakondoo kulingana na ile sehemu ambayo hawa waaminio waliishi. Kwa hivyo hatujawahi kuwa pamoja, lakini kizazi hiki tutakuwa pamoja baada ya wale kuweza kujumuika nasi, warejee na miili iliyotukuzwa, nasi tuweze miili yetu iweze kubadilishwa, tutakuwa pamoja.
Hata bi-harusi mwenyewe wa kizazi hiki hajawahi kuwa pamoja, tuseme kijiografia. Tuamini wa Australia, New Zealand, wapi, Marekani, Afrika yote tuweze kuletwa pamoja, haijawahi kufanyika, na nabii alisema haitafanyika mpaka mwishoni mwa dahari. Watu watasalia, waaminiwa watasalia katika vikundi vyao vidogo vidogo, makanisa hapa, kanisa ndogo pale, kanisa kubwa pale, hivyo hivyo katika ulimwengu, lakini mwishoni mwa dahari tutaweza kuletwa pamoja. Anasema hivyo. Na vile ambavyo unaona mambo haya ya kiroho ndivyo haya ya kawaida yalivyo. Ni kama mtu akiwa na watoto wake, kama mtu tuseme amejaliwa kupata watoto 10, ni vigumu sana ya kwamba wote walikuja siku moja, walizaliwa siku moja. Watoto wanazaliwa kulingana na misimu, seasons. Unaona kuna yule mzaliwa wa kwanza, mwingine anakuja, wakati mwingine mapacha wanaweza kutokea, wanaendelea hivyo. Watoto wa mtu ni kama nyakati za kanisa, kwa sababu wanakuja katika vizazi vyao. Naona? Na wengine hata wanaweza kuachana sana. Mmoja uone ya kwamba mzaliwa wa kwanza ameacha yule wa mwisho na miaka 20. Kuna familia ziko hivyo. Lakini mwishowe kuna wakati watakuwa wamezaliwa wote na anaweza kuwaita mkutano pale, ama wanaketi kwa meza na wanaweza kuongea. Na hivyo ndivyo imekuwa na Mungu na nyakati saba za kanisa, ya kwamba amekuwa akileta watu wake, anawadhihirisha, anawatoa katika nia yake kwa sababu wako pale, wanadhihirishwa hapa duniani, wanachukua sehemu yao katika mwili. Najua kabla ya kuingia katika mwili unatoka wapi? Nafsi yako inatoka katika nguzo ya moto, Logos. Na unakuja hapa unachukua mwili ambao umezaliwa na wazazi wawili. Wazazi hawawezi kukupatia mwili, sorry, hawawezi kukupatia nafsi, wanakupatia mwili, na mwili ni vazi kwa ajili ya hiyo nafsi ambayo inatoka katika nguzo ya moto. Na kisha unaweza kudhihirishwa hapa. Na hiyo ndiyo sababu ilifanya William Branham mwishowe aseme ya kwamba yeye si mwana wa Charles na Ella Branham. Si kwa sababu ya mwili, lakini kwa sababu ya nafsi ambayo haitokani na wazazi. Na nafsi ni wewe. Mwili tu ni maskani kwa ajili ya hiyo nafsi. Kwa hivyo Mungu amefanya hivyo katika vizazi vyote. Na kwa sababu tunaongea juu ya bi-harusi wa Kristo katika kizazi cha bi-harusi, katika huu ujumbe ambao tunaamini wa Malaki 4, kuna symbols ambazo zinatumika katika ujumbe. Tuseme hivi ni kama alama, sijui nitaitaje. Ni kama mifano, niseme mifano. Unajua Kiswahili wakati mwingine hakina maneno mwafaka sana kama Kiingereza. Lakini hapa tunajua kwa mfano nabii ametumia pyramid kuonesha nyakati saba za kanisa, hilo ni jambo moja. Na nabii ametumia mmea wa ngano kuonesha nyakati saba za kanisa. Sijui kama tunaamini hayo, ya kwamba hayo mawili yote yanaonesha nyakati saba za kanisa. Kati nabii alihubiri ujumbe kimo cha mtu mkamilifu na akachora ile pyramid, alisema ya kwamba Mungu anatengeneza nyakati saba za kanisa vile ambavyo anatengeneza mtu binafsi. Na akasema pale chini tunaweza kuona ni kanisa la kimitume, wakaja hivi, wameendelea hivi katika pyramid, akafika pale Laodikia, akaweka gap hapo, akaweka Roho Mtakatifu baina ya Laodikia na jiwe la kilele. Na pale juu anasema ni upendo wa Mungu, ni jiwe la kilele. Na hicho ni kizazi chetu. Hicho ni kizazi chetu, mahali ambapo tunaishi siku ya leo. Unaona, akachukua hiyo pyramid akasema hivyo Mungu anatengeneza nyakati saba za kanisa, ndivyo anatengeneza muaminio binafsi, ya kwamba lazima uwe na kile kimo cha Yesu Kristo. Na kinyume na vile ambavyo wengi wamefundisha kusema ya kwamba unatafuta kwa juhudi zako sifa za Mungu ili siku moja akutie muhuri, huna uwezo na sina uwezo wa kutafuta sifa yoyote. Hakuna mtu ana uwezo ule, kwa sababu mtu aliye katika asili ya kwanza hawezi kujitwalia mambo ya kiungu. Hawezi. Ukiwa katika asili ya kwanza ya dhambi, huwezi kujitwalia mambo ya kiungu. Lazima kwanza uhamishwe kutoka nchi ya utumwa uingie katika nchi ya ahadi. Nabii anahubiri ujumbe mzabibu na mahali pa kuupanda. Anasema Israeli walikuwa ni mzabibu wa Mungu, lakini wakati walikuwa Misri wasingeweza kuwa na urithi, wasingeweza kupata mazao yoyote, kwa sababu ni mzabibu uliopandwa mahali pasipo pake. Sasa ilibidi Mungu awahamishe kutoka Misri iye Canaan, aupande hapo mzabibu huu unaitwa Israeli, waweze kumletea mazao. Na hivyo ndivyo ilivyo na mwaminio.
Huwezi kujitwalia asili ya kiungu ukiwa katika utu wa kale, katika nature ya kwanza, haiwezekani. Lazima uzaliwe mara ya pili, uanze safari na Mungu. Na nabii anasema hivi wakati anaongea juu ya Nikodemo na Yesu, wakati Nikodemo alimjia Yesu usiku akaanza kusema, tunajua wewe ni mwalimu uliyetumwa kutoka kwa Mungu, maana yale unayofanya mtu hawezi kufanya isipokuwa Mungu. Na wakati anasema hivyo, akamwambia lazima uzaliwe mara ya pili uweze kuona ama kuelewa ufalme. Na kutokana na jambo hilo nabii anasema sheria ya kwanza ya ufalme wa Mungu, sheria ya kwanza ya ufalme wa Mungu ni lazima uzaliwe tena, kwa sababu pasina kuzaliwa hayo mengine hutaweza kuelewa. Sheria zingine, sheria ya adoption, kuadhimishwa, sheria ya kugeuzwa mwili na mambo kama hayo, hutaweza kuelewa mambo hayo kama hujaelewa hii ya kwanza ama hujatimiza. Na hiyo ni kuzaliwa mara ya pili ili uanze kuwa na kimo cha mtu mkamilifu. Tunaanza na kuzaliwa mara ya pili, si kutafuta sifa na siku moja utiwe muhuri na Roho Mtakatifu. Unaanza na kuzaliwa, na kuzaliwa ni Roho Mtakatifu anashuka, anaingia katika nafsi, anafanya neno hai, anachoma mzizi wa dhambi, yule nyoka, unageuzwa, unakuwa kiumbe kipya, lakini sasa unaanza kukomaa ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Nafikiri tunaona jambo hilo. Nabii akasema hivyo, kimo cha mtu mkamilifu kinaonesha nini? Kinaonesha nyakati saba za kanisa. Akasema pia juu ya mmea wa ngano, na hasa alianza kuleta hili jambo la mmea wa ngano mwaka 64 alipohubiri ujumbe ule ujumbe ambao unaitwa kile kipeo, the masterpiece. Akasema anafurahi sana, ameona ya kwamba maumbile yanaambatana na neno la Mungu. Ilianza ikiwa mbegu, kanisa lilianza likiwa punje ya ngano, kanisa la kimitume hilo likaingia kwenye ardhi kufunikwa na Wakatoliki, kaanza kutokea wakati wa matengenezo katika hatua tatu za Luther na Wesley na Wapentekoste, ni kusema ubua na kishada kilicho na ungaunga na kisha makapi, na baada ya hapo ni mbegu kama ile ya kwanza. Tunarudi tena katika kanisa la kimitume. Sasa unaweza kuona ya kwamba hiyo ni mifano miwili, lakini inaongea juu ya kitu kimoja, vile nyakati za kanisa zinaanza na vile ambavyo zinaendelea na kilele chake. Ni Mungu akileta hilo jambo kwa njia mbili, kama Farao akiota kwa njia mbili juu ya kitu kimoja. Wakati Farao aliota na Yusufu akaja akatafsiri vile kutakuwa na njaa, Mungu alileta mifano aina mbili. Kwanza akaleta ng'ombe, wale ng'ombe wanono wakala wale ambao walikuwa, wale wakonde wakala wale walikuwa wamenona. Kisha akaleta miganda ya ngano ile ambayo ilikuwa imekonda ikaangamiza ile ilikuwa na afya. Na wakati Yusufu alikuja kutafsiri akamwambia hili jambo linamaanisha kitu kimoja, japo Mungu ametumia mifano aina mbili. Na huu mmea wa ngano ni siri ya nyakati saba za kanisa kutoka Alfa mpaka Omega, na pyramid hii ni siri ya nyakati saba za kanisa kutoka Alfa mpaka Omega kwa njia nyingine ya pyramid. Tunajua mitume walikuwa ni ile punje ya ngano. Na punje ya ngano ni kusema ya kwamba uhai wote umekusanywa pale. Umekusanywa pale, na ndio sababu walikuwa wanamdhihirisha Kristo, kwa sababu ni uhai wote ukiwa pale. Naona, lakini baadaye ikaingia kwenye ardhi, kwa sababu ni sheria ya Mungu ya kwamba mbegu ingie kwenye ardhi iweze kuleta mazao. Ardhi hapa lazima tuelewe inamaanisha nini. Wakati ndugu wa uongo walikuja miongoni mwa mitume, walikuja pale wakaanza kufunika ile mbegu, wakaanza kuifunika. Ndio sababu wakati unaona nabii katika kitabu cha Nyakati Saba za Kanisa, pale ukurasa wa mwanzo pale anaweka picha kama duara za nyakati saba za kanisa, sehemu ikiwa na giza na sehemu nuru kila kizazi. Ni kwa sababu ni ndugu wa uongo walioingia, wakaanza kufunika ile mbegu, mwangaza ukaanza kutoweka. Na mwishowe katika kizazi cha Thiatira ile mbegu ikafunikwa kabisa. Na anasema ya kwamba mchanga wa kufunika ile mbegu kabisa ni Ukatoliki. Ndio sababu kizazi hicho cha Thiatira Ukitafsiri Thiatira inamaanisha ya kwamba ni mwanamke anayetawala, dominating female. Na anasema laana kubwa sana katika ulimwengu ni wakati mwanamke anatawala. Anasema the greatest curse in the world is a dominating female. Na siku ya leo tuko katika kizazi cha mwanamke kutawala. Kanisa la ulimwengu linatawala, wamekataa neno, na hata wanawake wa kawaida wanataka mamlaka zaidi kuliko waume zao. Sasa Thiatira ni wakati wa mwanamke akitawala, na hapo ndipo nabii anasema hakuna kingine kilikuwa kinaonekana isipokuwa Ukatoliki, ibada ya sanamu, kuabudu watu waliokufa, kutoa pesa kwa ajili ya dhambi na mambo mengine machukizo kama hayo. Lile kanisa la halikuonekana, likafunikwa na mchanga wa Ukatoliki, na wale ambao walikuwa wanaonekana kama wanamwanga kidogo wanaangamizwa ili kanisa hilo lisalie, kuonesha ya kwamba roho iliyo ndani ya kanisa Katoliki ni ile ambayo ilikuwa ndani ya Kaini. Kaini hangetaka kuona mwingine ambaye ana wazo tofauti naye. Ndio sababu alimuua Abel, kwa sababu Abel alithibitishwa na Mungu, akamwangamiza ili aweze kusalia akiwa peke yake. Hiyo ndio roho ambayo inafanya kazi katika kanisa Katoliki, na ndio sababu waliua waaminio wengi namna hivyo wakati wa giza, wakati wa nyakati za giza wakaua waaminio wengi kiasi hicho. Sasa uhai ulikuwa katika hilo kanisa, lakini mchanga ukaanza kunyemelea ile mbegu kuifunika. Mchanga ni mafundisho ya uongo ya madhehebu ya Katoliki. Na huo uhai ukaanza, punje hiyo ikaanguka kwenye ardhi kwa njia hiyo, lakini sasa uhai lazima uendelee ukiwa ndani ya mmea wa ngano. Na wakati ule uhai ulitokea upande ule mwingine wa matengenezo wakati wa Luther, haukuwa unafanana na kitabu cha Matendo, hawakufanana na mitume. Lakini kumbuka, uhai uko pale, uhai uko pale. Lakini kwa sababu hitilafu iliingia pale, basi sura ya Bwana Yesu Kristo haingeweza kuonekana. Na hilo jambo lilianza zamani sana, kwa sababu mtu kama Polycarp ambaye alikuwa ni mhudumu na alikuwa ni mwanafunzi wa Yohana yule wa kitabu cha Ufunuo, lakini Polycarp alianza kuegemea mambo ya madhehebu. Lakini alikuwa ni ndugu mzuri, amejazwa kwa Roho Mtakatifu, kaanza kuegemea mambo ya madhehebu kwa sababu hakuona ikiwa vibaya kuitwa askofu. Alikuwa anaona sio vibaya kuitwa bishop. Unaona? Na alikuwa ni mtumishi halisi wa Mungu. Na ndio sababu hakuchaguliwa kuweza kuwa mjumbe wa kizazi. Hakuchaguliwa kuwa mjumbe wa kizazi kwa sababu alikuwa anaegemea hilo jambo. Ni hitilafu imeanza kuingia. Ule uhai ukaanza kuenda namna hiyo. Wakati ulitokea upande wa Luther, upande ule mwingine walikuwa mbali sana na kitabu cha Matendo. Walikuwa mbali sana na sura ya Bwana Yesu Kristo na imani ya kimitume. Wanaamini miungu mitatu na kubatiza watoto na ubatizo wa kunyunyizia watu maji na mambo mengi sana ambayo sio neno la Mungu. Lakini hata hivyo uhai ulikuwa pale unaendelea, katokea ndani ya Wesley, alikuwa juu kuliko Luther, lakini bado alikuwa na hitilafu nyingi sana. Katokea kwa Pentekoste, walikuwa juu kuliko wale wengine, lakini bado wamejaa hitilafu. Ningetaka kusema hivi, waaminio hao ambao walipitia nyakati saba za kanisa walikuwa ni sehemu ya biharusi, lakini hawakuwa wanaishi kizazi cha biharusi. Tuelewe hapo Ni biharusi kwa sababu tunaamini Luther atanyakuliwa. Tunaamini Wesley atanyakuliwa na Kolumba na Wapentekoste wale ambao walizaliwa mara ya pili. Tunaamini watanyakuliwa. Kwa hiyo hao watu wakati walikuwa wanaishi katika vizazi vyao, kumbuka ya kwamba ni biharusi wa Yesu Kristo, lakini anaishi katika kizazi cha madhehebu. The bride in the denominational age. Na ndio sababu katika ujumbe mmoja ambao unaitwa Kila Kipeo, The Masterpiece. Hallelujah. Nabii anasema aliona kanisa linatokea mwanzo, wasichana wazuri ambao walikuwa wanaenda kulingana na mdundo wa neno. Anasema ni kanisa la kimitume. Anasema mwanamke mwingine akaja hapa katikati ambaye alikuwa ni mchawi na aliwaongoza kwenye baraza la makanisa ya ulimwengu waende wakachinjwe. Anasema huo ni wakati wa madhehebu unaishia katika alama ya mnyama. Akavunjika moyo na walikuwa uchi. Kaambiwa ya kwamba bi harusi atarejea, the bride is coming back. Akaona wasichana kama wale ambao walikuwa wamekuja kwanza pale, Wametokea hapa mwisho, na ni kanisa la Omega, biharusi wa kumalizia siku ya leo, ambao wameitwa kutoka kwa huyo mwanamke. Mahali ambapo asubuhi ya leo tumesema tokeni miongoni mwao. Wameitwa kutoka utaratibu wote wa madhehebu, kwa sababu aliambiwa biharusi atarudi tena. Kaambiwa ya kwanza, akaambiwa wale uliona kwanza hao ni Alfa, na hao ambao wametokea hapa mwisho, hawa wasichana kusimamia kanisa la kimitume na wakati wa mwisho, hawa ni Omega. Anasema Alfa na Omega, na hapa katikati baina ya Alfa na Omega hakupatiwa jina. Hiyo sehemu haikupatiwa jina, lakini nabii anaita denominational age, kizazi cha madhehebu. Kabla ya mitume pale, si kabla ya mitume, lakini wakati wa mitume hayo si madhehebu, hiyo ni punje ya ngano. Wakati mitume naondoka, madhehebu yanaanza kuingia. Lakini mwishowe kabisa Mungu anaita watoto wake kutoka utaratibu wote wa madhehebu waweze kuwa punje ya ngano kama ile ya kwanza pale. Sasa pale ni Alfa, ni punje ya ngano, na hapa mwisho ni Omega, ni punje nyingine ya ngano. Lakini hapa katikati anasema denominational age, ni wakati wa madhehebu, kizazi cha madhehebu. Na kizazi hiki cha madhehebu nabii anasema kilikuwa ni kichukuzi cha kusafirisha uhai ambao ulikuwa katika kanisa la mitume uweze kuja mpaka utengeneze kanisa lingine la mitume. Sasa madhehebu haya, hii sehemu ya ngano ambayo si punje, ni kusema sehemu ya mmea, ubua na kishada na makapi, kazi yake ni kusafirisha ule uhai. Na nabii anasema wakati uhai ulikuwa unasafiri, wateule wa kila kizazi walikuwa wanaamini sehemu ya neno iliyofunuliwa kwa ajili ya siku yao, na wakiamini sehemu hiyo ya neno, wanatua muhuri, wanalala wakiwa ndani ya Yesu Kristo. Anasema walionja huyo roho, waliamini sehemu ya neno ambayo imefunuliwa kizazi chao, na wakiamini hiyo sehemu ya neno iliyofunuliwa, kila kizazi wanatua muhuri na Roho Mtakatifu, wanalala wakiwa ndani ya Kristo, wanangojea siku ya ufufuo wa kwanza. Kwa hivyo walikuwa ni biharusi wa Kristo, lakini ni biharusi akiishi katika kizazi cha madhehebu, kwa sababu baina ya Alfa na Omega, na pia anasema denominational age, na uhai ulikuwa unasafiri. Akina Luther alikuwa ni sehemu ya biharusi na Wesley, lakini hawakuishi kizazi cha biharusi. Walikuwa ni biharusi wakiishi katika kizazi cha madhehebu, na ndio sababu walikuwa na hitilafu. Lakini siku ya leo Mungu ameleta jambo tofauti. Biharusi aishi katika kizazi cha biharusi, na ndio sababu tulianza na kusema, tukasoma Biblia katika Ufunuo 18 ikisema tokeni miongoni mwao. Si muweze kuwa katika ile system tena ama katika mmea wa ngano tena, tokeni mkatengwe kabisa na vizazi vya kanisa. Na mahali pengine nabii anasema hivi, anasema kitabu cha mihuri saba cha ukombozi ambacho kinafunuliwa na ngurumo saba hakingeweza kufunuliwa mpaka wakati wa madhehebu uishe. Soma ujumbe, muhuri wa kwanza. Anasema the book could not be opened until denominational ages ran out. Lazima tuende kupita ule mmea wote wa ngano, makapi na kila kitu, punje iweze kutenganishwa, iweze kuwa nje ya ule mmea ama nje ya nyakati saba za kanisa. Na ndio sababu unaona hata katika pyramid, baada ya kuleta nyakati saba za kanisa mpaka Laodikia, hapo juu ya Laodikia katika pengo Roho Mtakatifu anawekwa hapo. Na huyo ni Roho Mtakatifu ambaye alikuwa anajenga hili kanisa kuanza siku ya mitume, ndiye huyo amewekwa nje ya Laodikia. Na hiyo ni Ufunuo 3 na mstari wa 20, anabisha akiwa nje. Na wakati aliwekwa nje ya Laodikia, aliwekwa nje ya Laodikia akiwa katika ofisi ya mwana wa Mungu, the Son of God. Na wakati anaita watoto watoke pale, watoke katika ule utaratibu, wale ambao hawajatiwa muhuri katika Laodikia, wale walitiwa muhuri katika Laodikia, Wapentekoste halisi wanalala ndani ya Kristo, ni sehemu ya biharusi. Lakini wale Wapentekoste wa jina tu, tunajua ya kwamba hayo ni madhehebu. Lakini kuna watu wako Laodikia na ni wateule wa Mungu kwa ajili ya kizazi cha biharusi, ni hao wanaitwa. Lakini wanapoitwa sasa, amegeuza ofisi kutoka mwana wa Mungu aliyekataliwa na amekuwa mwana wa Adamu akiwa nje ya madhehebu, mahali ambapo punje ya ngano inatengenezwa, akiwa nje ya madhehebu.
Nabii anasema katika nyakati saba za kanisa tulikuwa na vipindi vitatu. Anasema tulikuwa na wakati wa wafia imani, wakati wa watengenezaji na wakati wa kuitwa na kutoka. Anasema Martyrs age, wafia imani, wakati wa watengenezaji kutoka Luther mpaka wa Pentekoste, na sasa wakati wa kutoka, kuitwa na kutoka, kuweza kutenganishwa. Na siku ya leo tunasema ya kwamba bi harusi anatengenezwa nje ya nyakati saba za kanisa, anatengenezwa nje ya Laodikia. Kwa hivyo mahali ambapo anatengenezwa panaitwa kizazi cha bi harusi, bride age. Kwa hivyo ni bi harusi akiwa katika kizazi cha bi harusi, si bi harusi akiwa katika kizazi cha madhehebu kama Luther na Columba na wengine, lakini ni bi harusi akiwa katika kizazi cha bi harusi, the bride in the bride age, mahali ambapo neno halijagoshiwa, mahali ambapo pana punje ya ngano, neno ni kamilifu, hakuna mafundisho ya uongo. Unaona, mafundisho yote ya uongo yanaondolewa siku ya leo. Mungu anaondoa mafundisho yote ya uongo na kuweza kuleta neno ambalo halijagoshiwa liweze kuingia ndani ya biharusi. Hebu kabla ya wakati kwenda sana, hebu tusome hapa ujumbe kwa haraka kidogo, tuelewe kile ambacho najaribu kusema hapa. Sikia hapa sasa. Ujumbe huu unaitwa mbegu haitarithi pamoja na kapi. Kwanza tusome hapo, mbegu haitarithi pamoja na kapi. Nataka usikie. Anasema hivi na hapo ujumbe huu ni wa Februari 18 mwaka 65, na sababu ya kutaja tarehe ni kwa sababu kuna jumbe mbili zinaitwa hivyo, lakini moja unaitwa moja, sikia, moja unaitwa mbegu haitarithi pamoja na kapi, mwingine kapi halitarithi pamoja na mbegu. Huyu ni nabii. The seed is not heir with the shuck and the shuck is not heir with the seed. Huyu ni nabii na lugha yake hiyo, na ni siri ya Mungu inafunuliwa. Lazima uwe ni aina yake uweze kumwelewa, kwa sababu haya ni mambo ya kiroho. Anasema hivi juu ya kuletwa kwa ile mbegu. Sina wasaa wa kueleza kwa kina mambo haya. There was three women, there's three women typed here, churches. Hawa wanawake watatu ambao walitumika kuleta ile mbegu, wale wa Agano la Kale tunajua ni Hagar na Sara na Mariamu. Hagar wa Ibrahimu mjakazi na Sara mkewe walileta wana. Yule akaleta Ishmael, mtu wa kupigana na wengine, ni kama Luther. Sara akaleta muungwana Isaka ambaye alizaa nchi ya Israeli, ambao walimkataa Yesu alipokuja. Mariamu naye akaleta ile mbegu yenyewe Yesu Kristo. Wanawake watatu. Na ukileta hawa wanawake katika nyakati saba za kanisa, kwa sababu kile ni kivuli cha Agano Jipya, wanawake hao tunajua ni Luther, hakuleta ahadi, Wesley hakuleta kanisa la kimitume, Wapentekoste hawakuleta kanisa la kimitume, lakini baada ya Wapentekoste, hatua ya mwisho, mwanamke watatu, ile mbegu inatokea ambayo ni saa yetu hii. The women always types churches. Wanawake daima wanaonesha makanisa. Three denominational ages, carriers which also must die and dry up, just like the shuck and so forth, to give room for the seed. Anasema ni nyakati za madhehebu, ni vichukuzi ambavyo lazima vife ili kutoa nafasi kwa ajili ya mbegu. The seed cannot get ripe until the shuck stalk leaves are all dry. Na wakati unasema wa madhehebu wameoza, si lazima uone ni neno la Mungu. Nabii anasema lazima wakauke kabisa. Wakati unaona wamejaa sarakasi na vituko, na wahubiri wao si wahubiri, ni wasanii. Unajua wasanii, mtu wa kuentertain watu, wale si wahubiri, ni wasanii. Lazima ingekuwa hivyo ili mbegu iweze kukomaa. Hii ni nature ikifanya kazi. That's right. It is saps. Saps ni kunyonya, eh? It saps every bit of life in them out. All it was plus. Biharusi anakuwa na yale wamekuwa nayo katika makanisa saba, kuongeza kile hawakuwa nacho. Right? Now it's seed time or bride time. Sasa ni wakati wa punje ama biharusi. The shucks are dead. Makapi yamekufa, dried up. Anasema virgin word time ni saa ya neno ambalo ni bikira, neno ambalo halijagoshiwa. Luther, neno ambalo alikuwa nalo palikuwa na hitilafu.
Kwa sababu alikuwa na kanuni za imani na si kupenda kwake, alidanganyika akiamini ni ukweli, lakini alikuwa na sehemu ya neno. If you put it in the hands of a denomination, it will not be virgin. Ukiweka hili jambo katika madhehebu, halitakuwa bikira. It will be manhandled by the time you get to it. Itakuwa limeshikashikwa na binadamu. But God's church is not touched by denomination. Unaona? Kanisa la Mungu haliguswi na madhehebu. Tuko nje ya utaratibu wa nyakati saba za kanisa. Ndio sababu tunasema ni biharusi katika kizazi cha biharusi, sio biharusi katika kizazi cha madhehebu. Kwa sababu ukiwa biharusi lakini katika kizazi cha madhehebu utakuwa na hitilafu. Hutakuwa mkamilifu japo wewe ni mtoto wa Mungu. Anasema hallelujah, it's a virgin born word of God made manifest. Jesus Christ the same yesterday, today and forever. Ni neno bikira likiwa limedhihirishwa. I know that is truth. It will not be touched. Najua ni ukweli na halitaguswa, kugusaguswa na binadamu. There will be no denominational manhandling in the virgin birth of the bride. Biharusi huyu katika kuzaliwa kwake si kitu cha kushikashikwa na askofu ama mtu, tuseme hivyo. She is commanded by God to come out of such. Ameamrishwa na Mungu aweze kutoka katika mambo haya yote. Touch not their unclean things, become vultures. Usishike mambo yao machafu, kusema kanuni za imani mahali ambapo unaweza kufanyika nderi. Anasema tokeni miongoni mwao. Na ndio sababu siku ya leo kuna ufunuo wa ngurumo saba. Na ufunuo wa ngurumo saba unarudisha neno la asili, the original word. Na unarudisha neno la asili nje ya utaratibu wa nyakati saba za kanisa. Ndio sababu tulianza na kusoma malaika pale katika Ufunuo 18 akiwa na mwanga mkuu akisema tokeni miongoni mwao. Ni kutoka katika madhehebu yote, denominational age, kizazi chote cha madhehebu, tuingie kizazi ambacho si cha madhehebu. Na unielewe hapa. Hatusemi hakuna madhehebu, tukisema ati kizazi ambacho hakina madhehebu. Hatuongei juu ya watu wa dini, tunaongea juu ya hali ya biharusi, the state of the bride. Hali ya biharusi ni kwamba saa hii hakuna madhehebu. Biharusi anaongozwa na Roho Mtakatifu kupitia neno ambalo limefunuliwa. Najua huwa tunasema tuko Laodikia na hatuko Laodikia. Na hiyo ni kusema nini? Physically, kikawaida, kimwili tunajua hii ni Laodikia. Lakini unajua Mungu anafanya kazi na biharusi katika maeneo ya kiroho. Ukiwa kiroho Laodikia ni kumaanisha umekataa Yesu Kristo, umemweka nje yako, kwa sababu Laodikia ni wale wamekataa Kristo. Lakini kiroho biharusi hayuko Laodikia, yuko katika kizazi cha biharusi, yuko katika siku ya nane, yuko katika kizazi cha biharusi. Siku ya nane ni siku nyingine mpya. Tuelewe jambo hilo. Hatuko katika makanisa hayo yaliyokataa neno. Ukiangalia Goshen wakati mapigo yalikuwa yanaanguka, ilikuwa ndani ya Misri lakini haikuwa Misri. Kijiografia ilikuwa ndani ya Misri lakini kiroho ilikuwa nje ya Misri. Kwa sababu Misri walikuwa wanapata mapigo lakini Goshen hawakuwa wanapata mapigo. Misri wakiwa na giza totoro kama Laodikia, Goshen walikuwa na nuru. Biblia inasema walikuwa na nuru katika makazi yao. They had light in their dwelling places. Soma Biblia unaona inasema hivyo. Na siku ya leo tumetenganishwa na Laodikia. Tunakutana nao, tunaishi katika ujirani pamoja na watu wa Laodikia, lakini kiroho sisi si Laodikia. Tumeshatoka huko, tuko nje ya nyakati saba za kanisa, tuko katika kizazi cha biharusi. Ngurumo saba zilikuwa ni kukutoa katika hali ya madhehebu uweze kuingia katika hali ya biharusi, mahali ambapo unaamini neno ambalo halijagoshiwa, hakuna kanuni ya imani, hakuna fundisho la uongo, hakuna mambo kama hayo ambayo yalileta unajisi kwa nyakati saba za kanisa. Hakuna jambo kama hilo. Na biharusi akiwa nje, hapo ndipo anaweza kumaliza kazi ya Mungu ambayo anataka ifanyike miongoni mwa watu wa mataifa. Biharusi akiwa nje, biharusi akiwa katika kizazi cha biharusi. Unaona jambo hilo? Na wakati tunaongea juu ya ngurumo saba na watu wanataka kufanya mchezo ama kudunisha jambo hilo, sijui kama unajua ngurumo saba ni sauti ya bwana harusi. Wakati Yohana Mbatizaji alikuwa hapa, na baadhi ya wanafunzi wake wakamwambia, yule mtu uliyebatiza upande ule, sasa watu wote wanamwendea na anawabatiza. Japo tunajua Yesu alikuwa anasimama tu pale, wanafunzi ndio wanabatiza watu.
Yohana akasema, hata ninyi mlisikia nikisema ya kwamba mimi si bwana harusi, mimi si Mesia, mimi si Kristo, mimi ni rafiki yake bwana harusi. Na nimefurahi sana kusikia sauti yake, lazima aimarike na ni lazima mimi niweze kuondoka. He must increase, I must decrease. Yohana alisema hivyo. Na sasa Branham hakusema hivyo. Alisema kama nimetengeneza jukwaa kwa ajili yake, ninawaacha mara moja ya kutosha. I'm leaving you for good. Ninawaacha mara moja ya kutosha. Kwa nini? Hata na yeye alisikia sauti ya bwana harusi. Branham alisikia sauti ya bwana harusi. Tofauti tu ya Yohana na Branham ni kwamba ingawa Branham ni mjumbe wa kuonesha bi harusi bwana harusi, hata yeye ni sehemu ya bi harusi. Mwisho wa siku Branham ni sehemu ya bi harusi, lakini Yohana si sehemu ya bi harusi. Ni rafiki ya bwana harusi. Naona jambo hilo. Na sasa nabii akasikia sauti ya bwana harusi. Wakati tunaongea juu ya ngurumo saba, ni sauti ya bwana harusi. It is a voice of the bridegroom. Na ni yeye anakuonesha la kufanya. Najua tunaangalia ujumbe, tunaona hadithi hapa na pale, hadithi kidogo kidogo. Sio hadithi, sio hadithi, ni parables. Ni mafumbo ya mwana wa Adamu wakati wa mwisho kama ilivyokuwa wakati Yesu alikuwa duniani. Kijana akienda kutafuta mke pale katika shamba la ng'ombe wale wanyama, tunajua na ni kijana wa mwenye shamba hilo wa tajiri, tunajua ni mfano wa Kristo. Natafuta bi harusi, kapitia madhehebu akicheza dansi zao, wakiwa katika Rema Feast na yale mambo mengine, unaona, na hangevutiwa na chochote pale, lakini akaenda kwa mmoja ambaye hakuwa anaonekana, invisible bride, bi harusi asionekana. Najua mara nyingi wale watu Mungu anafanya kazi na wao ni wale wamesahaulika ama hawaonekani katika mwanga, they are not in the limelight, hawaonekani katika mwanga. Hao ndio Mungu anafanya kazi nao. Angalia Daudi, mtu aliyesahaulika, na wale wengine namna hiyo. Unaona, wakati aliona yule msichana, wale hakuambia kitu, alianza kuongea naye. Ni sawa na ngurumo zikitoa sauti, the thunders uttering. Zilikuwa zinafanya nini? Sikia, zilikuwa zinaonyesha huyu msichana namna ya kujiandaa kwa ajili ya neema ya kuchukuliwa. Si ni yeye alimwambia kile atafanya, tengeneza vazi kwa ajili ya harusi, utengeneze hivi na hivi na hivi na ufanye hivi na hivi. Kwa nini hakuwa anafanya hivyo awali? Hakuwa ameelezwa. Ngurumo hazijatoa sauti. That's why nabii anasema bi harusi hajawahi kuwa na revival, itachukua ngurumo saba. Hakusema wa Pentekoste, itachukua ngurumo saba kumpatia bi harusi revival. Na revival si kufanya somersault ndani ya kanisa na useme it was a great time. Sio hivyo. Revival ni kuinuka na kuanza kuona nafasi yako katika uchumi na kuanza kuhusika katika hiyo nafasi yako. Na huyu msichana akainuka, kaanza kujiangalia, hata hakuwa na viatu, kusema hana neema ya kunyakuliwa saa hiyo, hana chochote, lakini ngurumo saba zikamwamsha wakati huyu kijana alianza kuongea. Nabii anasema hivi, akaanza kutafuta vazi na kujiweka tayari kwa ajili ya siku ile. Kwa hivyo alikuja akapatiwa neema, unaona, kwa ajili ya kuja kuchukuliwa, ambao ni mfano wa kunyakuliwa. Na siku ya leo wakati ngurumo saba zimekuja, kwanza zinatutenganisha kabisa na kila kanuni ya imani na kuleta neno ambalo ni kamilifu na kukuonesha namna ya kujiandaa kwa sababu ya neema ya kunyakuliwa. Hicho ndicho kinaitwa kizazi cha biharusi. Kwa hivyo siku ya leo biharusi yuko katika kizazi cha biharusi. Sio biharusi katika kizazi cha madhehebu, ni biharusi katika kizazi cha biharusi. Nimekuambia Luther alikuwa ni sehemu ya biharusi na Wesley na Columba, lakini hawakuishi wakati unaitwa bride age. Na ndio sababu hawakuelewa mambo kwa njia inayofaa. Walikuwa ni kama wamelala nusu na wameamka nusu. Hawakuelewa vizuri sana kwa sababu japo ni biharusi wanaishi wakati wa madhehebu, kwa hivyo ushawishi wa madhehebu ungali juu yao. Pamoja na kwamba waliamini neno, ushawishi wa madhehebu ulikuwa juu yao. Ndio sababu Luther kwa mfano anatokea upande ule wa matengenezo na miungu mitatu, kwa sababu ushawishi wa madhehebu ulikuwa juu yao. Na siku ya leo Mungu anaondoa ushawishi wote wa madhehebu. Hebu tusome nukuu hapa ya mwisho tuweze kumalizia hapo. Ujumbe huu ni muungano wa siri baina ya bwana harusi Na bi harusi, invisible union of the bride and the bridegroom. Tusome hapa kwa haraka kidogo. Na hapa ni aya 300. Is that right? Aya 300. Anasema now we are crossing in the saying this. Anaelekea mwisho wa ujumbe na anasema hivi, finish up the Great Commission, kumaliza ile kazi kuu. Kuna kazi kuu ya kufanywa siku ya leo, kuhubiri hii injili kwa mataifa yote, kushuhudia wale ambao wamepotea, na kisha hata kufufua wale wamelala, the Great Commission. Mambo haya yote ni sehemu ya hiyo kazi kuu. How could they do it? How wangeweza? Hapo awali ameongea juu ya madhehebu na anasema wangeweza aje kufanya jambo hili? We know they are dead. Tunajua wamekufa. God let it die in this scientific age. So he could do what? Mungu aliachilia madhehebu yafe katika hiki kizazi cha kisayansi ili afanye nini? Sikia, open up the seven seal mystery to the undenominational bride. Hiyo ni amina. Afungue siri ya mihuri saba kwa biharusi asiye wa madhehebu. Na nimekuambia hivi, nyakati saba za kanisa ni kizazi cha madhehebu, denominational age. Na hapa anasema biharusi asiye wa madhehebu, undenominational bride, inamaanisha kwamba ni nje ya nyakati saba za kanisa, aweze kufunuliwa siri ya Mungu, amalize kazi, to finish up the commission. Aliacha madhehebu yafe ili aweze kufungua nini? Open up the seven seal mystery to the undenominational bride, kufungua siri ya mihuri saba kwa biharusi wa Kristo. How can a denomination accept those seven seals when it is absolutely contrary? Madhehebu anawezaje kubali mihuri saba ambayo ni kinyume kabisa? Of course ni kinyume na vile wanaamini. Serpent seed and all these other things. Uzao wa nyoka na yale mengine yote. Anasema hawawezi kubali. Na anasema hivi, the whole full seven mysteries is contrary to what they have been taught because they took the old school from their Bible school. Mihuri yote saba ni kinyume na vile madhehebu wamefundishwa kwa sababu walitoa elimu yao kutoka kwa shule ya Biblia. Sasa Mungu nje ya nyakati saba za kanisa, mahali katika pyramid unaona Roho Mtakatifu amewekwa nje, amewekwa nje ya Laodikia pale. Hiyo ni Ufunuo 3:20. Wakati bi harusi amealikwa na yuko pale nje, Mungu anafunua mihuri saba, na kwa ufunuo wa mihuri saba bi harusi aweze kumaliza kazi miongoni mwa watu wa mataifa, the Great Commission, aweze kushuhudia ujumbe kila mahali. Ujumbe si yule akina Joel Osteen wanahubiri kwa TV. Ujumbe si yule akina Joshua Selman wanahubiri. Huo si ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Hayo ni magugu yakiletwa pamoja kwa sababu ya kuchomwa. Ujumbe wa halisi ni neno la majira haya ambalo Mungu amefunua likifanywa hai ndani ya biharusi. That is the true gospel. Na hakuna, na hapa si kujidai, lakini kusema kweli, hakuna mtu ana gospel katika dunia isipokuwa mwaminio halisi. Gospel ni wale tu wanaamini kwa dhati ujumbe wa Nabii William Branham. Hiyo ndio gospel. Hiyo ndio habari njema. Nje ya hiyo hakuna habari njema. Watu wanasema hivyo, mnajitakia makuu. Si kujitakia makuu, ni vile Mungu amesema. God has declared and decreed. Vile Wapentekoste wanapenda kusema, I declare and decree, na hawana power ya kudeclare. Na hawana power ya kudecree, kutoa amri. Unaona? Sasa ndio sababu unaona tunakuja hapa, biharusi ambaye anaishi katika kizazi cha biharusi anajifahamu, anaweza kuelewa kile kitu ambacho ndugu zetu, dada zetu wa nyakati saba za kanisa hawakuelewa, na hiyo ni kwa sababu ya kumalizia kazi miongoni mwa watu wa mataifa. Kumbuka nabii alisema ile kazi Bwana Yesu hakumaliza wakati akiwa katika mwili itamalizwa kupitia washirika wa biharusi. That's why you are here, brother. Sister, ndio maana uko hapa, una jukumu kuu sana katika huu ulimwengu. Hakuna siku utajiona ukihojiwa kwa CNN, usijali na hiyo, kwa sababu kuwa mtu mkuu si kuonekana katika vyombo vya habari, ni kutimiza mapenzi ya Mungu. Hata kama ulimwengu hatajua, lakini unatimiza mapenzi ya Mungu, kazi kuu ni hiyo. Na Mungu atusaidie sana. Sitaki tuende kupita pale tupate nafasi ya kuabudu Mungu. Tuombe. Asante Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na shukurani, tunasema unastahili na tunajua upo pamoja nasi. Tusaidie Bwana kujifahamu, Kupata ufunuo wa Yesu Kristo Mungu wetu, ya kwamba tunaishi majira ya punje, na hiyo ni sura ya Bwana Yesu Kristo. Tuko hapa duniani tuweze kuwa mashahidi wako, kuonesha uzima wa mwanakondoo na kufanya kazi zako. Pokea sifa na shukurani, tunasema unastahili. Tunainua jina lako, msaidie kila mmoja kadri ya mahitaji yake, na wale ambao ni wagonjwa, ninaomba uwatembelee, kuguza miili yao Baba, na uondolee maradhi yote. Ni asante Mwenyezi Mungu, tunahimidi jina lako, tuwasema unastahili. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.